Asante Mr. Speaker. Ukitaka kujua mtu anapewa uso wa mtaa mpaka aoe akuwe na bibi. Kama hujaioa unakaa na bibi ya ndugu yako, tutakujua kama unasalisa. Alafu leo unasema unalinda watoto wa ndugu yako na wewe mwenyewe hujazaa. Hao watoto wa ndugu yako na vile utawalinda na ulinda wa ndugu yako, sasa tutasajua vipi? Raila ameanguka from 1997 hajai kama mamlakani, unaniambia ati anaongoza vizuri serikali ya Ruto na alishindwa. Baba, get out. Serikali ya Uhuru Kenyatta, Raila vile alipoitwa pale alituletea sumu nyingine inaitwa BBI. Ilikuwa uwe mwananchi. Mahakama ikatupa. Sasa unatuambia leo hii ati Raila is sijui what what. My friend, na kuheshimu. Sasa ingine pole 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 pole. Kibaki, serikali ya Kibaki ikiwa nusu mkate. Raila mwenyewe wa kwanza kuvuta Ongeri, Professor Sam Ongeri jirani yake. Education na William Samoei Ruto. William Ruto amekuwa ameinterview mambo ya mahindi, sio ameipa Ongeri, sio ameipa simiti ya shule. Unafukuza ndugu yako Ongeri. Alafu leo unatuambia Raila ameenda msitu wa Mau kufukuza watu msitu wa Mau. Alafu leo wakale watoke kule ndani wataenda wapi na wamesaliwa msitu wa Mau? Alafu unatuambia Raila serikali yake ni nzuri. Baba, mimi nataka kukuambia hivi my friend. Hii swali Mr. Aisha Jumwa ameongea. Siku hizi Aisha Jumwa amenyamaza, lakini sasa mwakilishi wake yuko hapa. Hiyo mada ni nzuri sana. Na nawaambia kila siku hapa. Kuna siku broker atasanunua gari. Broker atanunua Land Rover ya mtu ameitishwa Uganda. Atazunguka Mombasa nzima ufikiri ni yake. Kesa ameipeana. Like Raila. Hakuna siku Raila atakaa ile kiti ya president. Raila atakaa hii kiti ya serikali ya mwingine mwenye ameitafuta. Mimi nikiwa mmoja wao nikitafuta serikali ya UDA, sasa yeye asunguke na hiyo serikali aseme mimi ona vile naendesha, vile wafuasi wake wanasema Raila ndiye anaongeza serikali. Wewe unaendesha serikali na wewe ni broker, umepewa serikali ushike bado utoe Gachagua, utoe nini na uwekwe kando. Na wewe mwenyewe as a broker. Ndugu yangu, wacha tuseme hivi. Mahali hii serikali imefika, wabunge sasa hivi wanasema tukatie yetu. Maseneta tukatie yetu. Kila mtu anataka sasa Kenya katiwe. Hata mapolisi siku hizi wanachukua pesa wasiwasi, hawana shida. Kwa sababu president mwenyewe hata hana shida. Ukichukua pesa hana shida na wewe. Kwa sababu mtu mwenye ameita pale ni mtu wa njaa. Leo Raila Amolo Odinga, nataka Mr. President nani, Mr. Speaker, Mr. President wa Bunge Rai Changamwe akae chini anisikize kidogo, nimpe kastori kadogo kamsaidie. Raila amekuwa ameandamana from 1997. Hajaifika hata katikati ya town ya Nairobi, analegezwa na matiagas. Vijana wadogo wamekuja wametetea nchi kwa sababu kitu yenye ililetwa ilikuwa uwe wananchi, inaitwa finance bill. Vijana wametopoteza maisha, vijana wamefanya kila kitu. Raila amenyamaza. Raila iwanga anataka nini? Anataka nini? Na wale vijana walikuwa wanataka nini? Wewe unanyamaza, vijana wanatetea hali ya wananchi. Wewe badala usupport wale vijana na ukae nyuma ya vijana useme maisha inaenda vibaya na hii kitu ingeua wananchi. Wewe unaenda kusupport Ruto, unasema Ruto nimekusaidia, ungekuwa unang'olewa. Unang'olewa vipi? Na wewe umeandamana sufuria kwa kichwa. Ama ulikuwa unataka vijana wafae sufuria ndio usikie vizuri? Ndugu yangu, tusidanganyane. Maisha ni magumu. Mimi ndio ndesa kukununulia chai. Vile ndugu yangu ananunulianga chai huyu. Vile ndugu yangu, sisi ndio tutasaidiana hapa. Ananunulianga chai. Sawa. Na wewe unanunulia chai. Sawa sawa. Na Dida, na hao wote na ndugu yangu kama mnataka wote. Kwa nini nimesema hivi hawa na hawa? Naona hawa wenye nimeona hapa. Hawa. Ile pesa Raila amepewa na Adani ni nyingi sana. Wewe ungepewa hiyo pesa sasa, hiyo miaka yako ungekuwa bara. Ungekuwa uchukue ng'ombe zako mbili na mbuzi mbili ulise pale bara. Wacha kusapoti kitu yenye inaua watoto wako. Kisasi kichacho, hakuna mahali kinachenga. Hakuna mahali kinachenga, hakuna samba. Saa hiyo wewe support hiyo kitu, wewe unaua watoto wako. Afadhali wewe ulipata mahali babu yako akupea ukachenga na unakula vizuri na uko na kazi. Vijana wajao, kampuni zimefungwa, kila kitu kimefungwa, hawana kazi na ni watoto wako. Sauli yako.
Jina langu Samuel Chaka, mtetezi sugu wa Aisha Jumwa. Unajua mimi hapo sibanduki, na mimi naongea kama serikali, niko ndani ya serikali, sijavunjika moyo.
Bado niko pale, sibadili msimamo. Ninajua 2027 Ruto bado anachukua uongozi. Mr. Speaker, kwa nini mimi niseme Raila amekuwako msaliti, mtu wa kuharibu serikali ambazo zilitawala tangu enzi ya Kenya kupata uhuru? Mr. Speaker, siwezi kuyasimulia yalompata Kenyatta kwa sababu sikuwa naufahamu. Na alizaliwa Kenyatta akiwa tayari ameacha uongozi, sababu mimi 1982 ndo nilikuwa nakizaliwa. Nafikiri Kenyatta alikuwa kwa amelala tayari. Siwezi simulia habari hizo, lakini kuna historia ilipewa na wazazi wangu kwamba yeye pia babake walisumbuana na Kenyatta, kuonyesha yeye kitu ni damu. Mr. Speaker, tukiangalia vile Moi alivyokuwa anaachishwa uongozi kwa aibu, kina Sally Kosgei, Mheshimiwa Katanangala walipokuwa kwa kihuzunika kwa sababu wameweza kumwona Moi anaacha uongozi akiwako wanazomewa, kwa sababu Raila alikusanya watu akaona akamfanya rais wetu aliyetawala miaka 24 kana kwamba ni mtu ambaye hafai hata kuwa rais, hata kuonekana katika Kenya. Huyo huyo Raila aliungana na Kibaki kwa kipindi cha muda kidogo, alafu baadaye akatoka hapo akaja mfanya Kibaki pia akaapishwa usiku, kwa sababu kuna wizi wa kura umebika, hatuwezi elewa sana mambo hayo, pia hatukuwa na ufahamu nayo. Mr. Speaker, Raila huyo huyo katika rais wa Kibaki bado hakuweza kutofautiana naye, akaja akashabikiana na Uhuru Kenyatta, akamuuzia BBI, akakosana watu wa Central. Uhuru Kenyatta akawa hatamaniki, hapendwi kwao. Raila akaingia pale, baadaye Raila akatoka na Kalonzo. Unajua Kalonzo ni mtu ambaye anafuata tu, ukimwambia twende East ataenda, ukimwambia twende West ataenda, wakati ni mtu tu akifuatafuata. Mr. Speaker, kuna vitu ambavyo tunajiuliza kama sisi ambao tunapigia kura hii serikali. Alipokuwako BBI imeweza kuhusika, imekosa kuhusika, ikawa imemfanya mpaka Uhuru akakosa kuungwa mkono kule. Leo hii tayari tunaongea mambo ya Ruto. Juzi alisusiwa Embu, hakushabikiwa vile ambavyo tunajua watu wanasema wanatupokelea. Kwa sababu gani? Raila aliambia Ruto, shika hiyo mbwa yako. Akataja Gachagua ni mbwa, akashika, kumbe anashika yule mtu alimtetea. Sasa ameenda pale, hakuna mtu wa kuongea. Ameshika umbwa, ameshika umbwa kubwa, alikuwa ni Gachagua. Akashika umbwa ndogo kidogo, Aisha Jumwa, pia akatolewa. Sasa Raila amepata nguvu. Sasa tunaambiwa na watu hapa eti Raila ndiye serikali. Sisi tunaongea tunasema kwamba aliposema ya kwamba Adan ni mzuri, ni mweupe kama pamba, kumbe alijua siri zote za Adan. Anataka kumuuzia, asambaratishe serikali, wamwone Ruto ni mbaya, halafu baadaye jitenga sema niliwaambia hawana maono, niliwaambia hawana ufahamu wa kuongoza. Leo hii huyu mbunge, huyu waziri wa energy Opiyo Wandayi, Mwandani ambaye anaongea nadhani anashauriwa na Raila, ana sign contract haraka haraka kubinafsisha eti KPA iwe private. Yaani mambo yale ambayo anakanganya ndo wanamsukumia Ruto wakisema eti ameleta watu ambao wana akili ya kuongoza serikali. Sasa Spika, hii ni kudhalilishwa. Haya ni mambo ambayo sisi kama ambao tulipigia kura hii serikali tunaumia kimoyomoyo. Leo hii tunajua fika Ruto, watu wa Nyanza kina Ochola hawatutaki. Wako pale tu kwa sababu wako na waziri wa fedha. Wako pale sababu wana bendera, wakienda kwao pale wakiona ile bendera wanasema tayari serikali ni yao. Mr. Speaker, ni mambo yanatumiza moyo Mr. Speaker. Kuna vitu ambavyo lazima tuviongee bila uoga ya kwamba Raila amekuja kwa serikali kufanya serikali yetu iongoze kwa kipindi cha miaka 5 peke yake. Na sisi kwa kuwa Mungu yuko, tunajua tunamuona Mungu ambaye ametusaidia. Kama hii serikali tulipata kwa maombi, maombi hayajakoma Mr. Speaker. Tutaendelea kuomba na hii pepo ambayo imeletwa hapa ndani itashindwa. Sisi tunaamini ya kwamba William Samoei Ruto ana nia njema na wakazi wa Kenya, wafuasi wenyeji wa Kenya ama wana Kenya. Lakini shida kubwa ni ushauri wa watu ambao wanajidai hao ndo final, wakisema hao ndo wamesema mwisho. Hasa wakija wanakuja na matai makubwa makubwa na briefcase kubwa kubwa hazina kitu, wanaleta ushauri, halafu ushauri wao ni kubomoa serikali. Mr. Speaker, tuko hapa tukisema kwamba hatubanduki kwa serikali, lakini tunamwambia William Samoei Ruto ya kwamba hawa jamaa si watu wa kutegemea. Masaa yamefika, tuangalie jamii ya Central, tujaribu kuiana, turudi tena. Urudi hapa Kilifi Ruto, uangalie Aisha Jumwa, uhakikisha amepoa pia yeye. Ukae hapa pia ujue sisi wa pwani tunataka nini, kwa sababu sisi ndio tutakupa kura. Mr. Speaker, watu wa Ukambani tulieni. Kalonzo hana nguvu ya kuchukua rais.
Wewe utafutwa kazi naona.
Mada.
I am saying this kindly. Respect is paramount. A decorum should prevail here. If you have an issue, just raise up your hand. Nitakuona, then nitakuuliza kile nataka kusema. I have seen your hand, Mheshimiwa Galgalo. I am following the list here according to those who raised their hand up. Confirm yourself, Mheshimiwa from Chani. Mada ni je, Raila.